Tumeona tufanye usafi pale kwa sababu kwa matukio ambayo yametokea hivi karibuni inaonekana kwamba watu wamegeuza pale kuwa kijiwe cha kupanga mambo ya kiharifu. Umemsikia msemaji wa Profesa Lipumba Abdul Kambaya amekiri kwamba vijana wake ndio aliwatuma kufanya doria, wakaenda kufanya fujo, wakawapiga watu kule Mabibo. Sasa kazi ya kufanya doria kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi hii mitaani ni kazi ya jeshi la polisi. Sasa kama kuna kikundi kinakaa pale Buguruni kinajipanga na kwenda kufanya doria na kuvamia maeneo na kufanya uhalifu, maana yake wameigeuza ofisi yetu, jengo letu ambalo tumejenga kwa michango ya wanachama kuwa kituo cha kupangia uhalifu. Hatuwezi kukubali kuona chama chetu kinachafuka kwa kiasi hicho. Kwa hiyo wanachama wameamua wenyewe kujitokeza kwenda kufanya usafi katika eneo lile ili kama kuna wahalifu wamejificha mle ndani waondoke, lakini kama kuna zana zozote ambazo zinasababisha ndio wanazitumia kwenda kufanyia uhalifu, na zenyewe zote ziondolewe. Tunataka ofisi yetu ibaki safi kwa ajili ya shughuli za kisiasa na sio vinginevyo.
Na mtakuwa tayari kwa matokeo yoyote ambayo anaweza akatokea iwapo wafuasi wa Lipumba watapinga kile ambacho nyie mmekiita usafi katika mabano?
Hatuwezi kuiacha ofisi yetu ikawa ni kituo cha watu kupanga mambo ya kihalifu. Hata mitandaoni ukiangalia utakuta muda wote wanaposti picha, wanafanya mazoezi yale ya kuwavunja watu shingo, sijui nani. Sasa hiyo sio shughuli ya lile jengo. Lile jengo wanachama tumechangishana tulijenge ili tufanye shughuli zetu za kisiasa. Leo halitumiki vizuri, hatuwezi kukaa kimya. Kwa hiyo kama wao watazuia tusiingie kufanya usafi, maana yake na wao watakuwa sehemu ya uchafu. Tutawaondoa kwa sababu watu mpaka jana watu 3820 wamethibitisha kushiriki katika zoezi hili la kufanya usafi. Sasa sidhani hicho kikundi chao kitakuwa na watu wengi kiasi gani ya kuweza kuwazuia hawa watu wote ambao wanakuja kufanya usafi. Kwa hiyo si vizuri, ni wasihi kama hata wana mawazo hayo wasijaribu wala wasithubutu kubishana na nguvu ya umma. Nguvu ya umma inakuja kufanya usafi Buguruni.
Upande wa Maalim mmekuwa mkituhumu kwamba upande wa Lipumba kwa sasa umekuwa ukitumia hata silaha za moto kama ambavyo tukio la hivi karibuni pale Mabibo lilidhihiri na wanahabari pia wakapata majeraha. Sasa kwa hili ambalo limeshuhudiwa, je, mtakuwa tayari nyie kuona damu ikimwagika pale Buguruni kisa tu ni nyie kutaka kusafisha na kumng'oa Lipumba ambaye sasa ndo anaonekana ameshikilia lile jengo?
Tulivyokuja kuona kwenye mikanda ambao wanahabari wakiwa wakiripoti wale wavamizi waliovamia pale Mabibo, tunaona mtu mmoja kati ya wale wavamizi alikuwa na silaha ya moto. Ilitushtua sana. Hatukuwahi kutegemea kwamba ndani ya vyama vya siasa watu wanaweza kufikia hatua hiyo. Na kama nilivyosema, ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa vimechochea sisi kwenda kufanya usafi, ni hilo kwamba hiyo ni hatua kubwa sana ya uvunjifu wa amani na si vizuri ikawa inaanzia kutoka kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo lazima twende tukapasafishe. Lakini kama nilivyosema, hii ni nguvu ya umma. Hata kama hao wenye silaha watakuwa 10, watawapiga risasi watu wangapi? Wataua watu wangapi? Kwa hiyo tunaamini kabisa zoezi hili tutalifanya katika mazingira ambayo ni salama.